Kwa majina naitwa Boniface Richard, ni mwenyeji wa Arusha. Kwenye swala la afya, mi napenda kuzungumzia swala la afya kwa sababu ni jambo ambalo ni day to day life. Kuna ishu moja ya afya ya ujenzi wa hospitali ambazo zimekuwa zikijengwa kwa sasa hivi. Kwetu sisi wa Tanzania, wakazi wa Arusha haswa haswa, tumefurahia sana kwenye ujenzi wa hospitali hizi kwa sababu tumekuwa tukipata huduma za kijamii kwa karibu kwa sasa, tukitofautiana na zamani. Unaweza ukapata tatizo la afya ukaenda umbali mrefu like more than like 7 to 10 kilomita kupata huduma ya afya, na bado ukifika pale kuna foleni ndefu mpaka uje upate huduma, it will take you time, na imekuwa pia ikichukua maisha ya Watanzania wengi. Lakini kuanzia hospitali hizi zimewekwa na zinavyoendelea kujengwa, kiukweli mi nafurahia. Mimi binafsi ni mwathirika wa jambo hili, lakini kwa kufurahia sasa huduma ya afya inapatikana. Nina ndugu yangu alipata ajali lakini amepata kusaidiwa na hospitali ya Muriet. Bahati mbaya amepoteza maisha, lakini alisaidiwa vya kutosha. Hata hospitali ya Muriet pia kupata kibali cha kuwa na mochwari pia imesaidia pia kuondoa foleni na usumbufu wa Mount Meru kama ilivyokuwa zamani. Unapata bahati mbaya umefiwa na ndugu yako, unatokea mbali labda Kisongo huko, unatokea Ngorongoro, lazima alazwe pale Mount Meru kama mochwari. Lakini kwa Muriet sasa hivi wakazi wa Muriet, wa Terrat, Mkono na Dosoito wote wanapata huduma kule. Kwa hiyo tunampongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa huduma za kijamii zinazopatikana haswa hospitali. Nimefurahi sana kwa huduma yake.
Mama Yuko Kazini.